2025 watu wamewacha umasikini, watu wamewacha ufukara. 2026 reka baganda rema sheka talababoria. Touch now, touch, touch reka maganda rama shanta lababoria rema zeketele mashanda iniribia zukayama shakatala lababozanda. Wale ambao mumekuwa na uma na magonjwa ambayo imekatalia miili yenu, pesa zenyu zimeenda kwa magonjwa. Bwana amesema atatoa pigo. Naona Bwana akitoa pigo ndani ya mtu, sijalishi ni nani, sijalishi ni kina nani, lakini ninaona mwanamke, naona mwanaume hapa, naona mwanamke, naona kijana mahali hapa anatolewa pigo ambao umekuwa nalo. Ndio pigo linatoka, ndio pigo linatoka, ndio pigo linatoka, pigo linatoka. Raka mashaka repashaka talamayanda, touch now, kuza sasa, raka mayanda rabababo sheketere mamayanda. Umezunguka kwa madaktari, umeenda kwa kila daktari, kata kabagando ramasheketeri mazaya shakalamayanda rababoria. Wale walikuwa wanaenda kumalizwa na madeni, inua mikono yako juu. Wewe ambao umekuwa ukimalizwa na madeni, nimekuja kukutangazia ya kwamba madeni inalipwa. Hiyo madeni pokea, pokea kulipiwa madeni, pokea kulipiwa madeni, unalipiwa madeni zako. Raka shakatarabababo sheketerere mama mayanda. Ninaona kuna watu wamekuwa wakishika pesa na pesa zao haziwasaidii. Kila unaposhika pesa zinaingia kwa mambo ambayo sio sawa. Kila unaposhika pesa haikufaidishi. Nataka siku ya leo chukua sasa raka mayando rema shaka talabababo reketerema santaralababoza zeketerema yandaralababoria ramashaka talababozaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Anza kulia sasa. Biblia imesema utakapokuwa unalia ndipo Bwana atakuitika. Utakapo unalia, utakapokuwa unalia. Nataka kuona mtu akilia, nataka kuona mtu akibeba machozi, nataka kuona mtu Mungu akichukua machozi yako. Ndio hiyo machozi Bwana anaichukua. Bwana anachukua machozi yako, Bwana anachukua machozi yako. 2026 hautalia machozi ya huzuni, hautalia machozi ya kuomboleza. In the name of Jesus, nafunga maombolezo, nafunga kila kifaa mapigo, nafunga kila majeraha, majeraha ambayo umepigishwa. Rakabaganda rimaseketere mama yande ramazaya mayanda shakatarababoria. Hebu nyamaza mbele za Bwana 2026. Hebu nyamazisha sauti yako mbele za Bwana 2026. Nyamazisha sauti yako mbele za Bwana. Hebu tafakari mbele za Bwana. Ninaomba wakati tumenyamaza kimya, naomba wakati tumenyamaza kimya, Mungu wangu ni mwaminifu. Ameniambia kuna watu anaenda kutolea machozi kweli kweli. Nataka tuinue mikono juu, ukiwa tumetulia mbele za Bwana, na sauti ya Bwana itakushukia, nguvu za Bwana zitashuka juu yako. 2026 nguvu za Bwana shuka juu ya huyu. Shuka rama mama shekereba sayana rama seketereba riazatalababo rimazaya mashande. Yesu, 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 Yesu Baba. Ha, ha, ha. Oh, oh, oh. Hey, Rema.
Hawa wamesimama mbele zako.
Yes.
Hawa ndio umezungumza na wao, na hawa ndio umezungumza kwa sababu yao, ya kwamba Bwana, watakapokuwa wanalia utasikia kilio chao Bwana, na ya kwamba utawahurumia na utawatoa katika utumwa, na nyumba zao na shamba zao utanyesha mvua, na matunda yao itazaa, na mimea na mbegu zao zitazaa.
Yes, Lord.
Sasa natangaza kwa kila mmoja amesimama hapa, kwa sababu umesema utatenda kwa ajili yako we mwenyewe. Sasa ninaomba ukatutendee kwa ajili yako. Inua huyu mtu ambao amefungwa na magonjwa. Inua huyu mtu yuko hapa amefukuzwa kwenye nyumba yao. Inua huyu ambao yuko hapa na ugonjwa unaelekea kumwangamiza, ijapokuwa anaonekana akiwa mzima. Na sasa kwa mamlaka na nguvu nimepewa na wewe Bwana, kwa kuwa ulinithibitishia niwaambie maneno haya, na ya kwamba Bwana utawatendea, ili tutakapokutana na hawa hapa mwaka huu tarehe 20, tarehe 31 mwaka huu wa 2026, kuna watu miujiza itakuwa imetendeka. Wengine miujiza yao inatendeka asubuhi ya leo, wengine mambo yao inasuluhishwa sasa, wengine unawatayarishia one week, wengine unawatayarishia one month, wengine within 3 months mambo itakuwa sio vile ilivyokuwa. Katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu pokea. Natangaza katika jina la Yesu pokea. Bwana atakubali uaibike tena. Bwana amefuta aibu yako complete in the name of Jesus. Asante Bwana kwa uponyaji mkuu huu na kwa matendo makuu haya ambayo umeitenda juu ya watu wako. In Jesus name I pray.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you.
Amen.